Kuta mimi ni DJ na yeye ni mtangazaji wa kipindi.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mkurugenzi mtendaji wa EFM pamoja na TVE Francis Caesar almaarufu kama Majizo ameeleza jinsi alivyokutana na marehemu Dennis Busulwa almaarufu kama Ssebo katika majukumu yao ya kikazi. Majizo alikuwa mfanyakazi wa kituo cha redio cha Magic FM wakati marehemu Dennis Busulwa akiwa katika kituo cha East Africa Radio. Licha ya vyombo vyao vya habari kuwa shindani, walijikuta wakiwa na hamasa kufanya kazi pamoja, hali iliyodumu hadi Majizo kuacha kazi na kuanzisha kituo chake, ndoto ambayo baadaye ilitimia baada ya Ssebo kuungana naye katika kituo cha EFM. Akizungumza wakati wa ibada ya kumwaga Dennis Busulwa almaarufu kama Ssebo iliyofanyika katika parokia Mtakatifu Martha Mikocheni jijini Dar es Salaam, Majizo amesema Ssebo alikuwa na uwezo wa kipekee wa kufanikisha mambo kwa kiwango kikubwa hata katika jambo linaonekana kuwa ni la kawaida, jambo ambalo linamfanya kukumbukwa sana na wafanyakazi wa EFM pamoja na TVE.
Ningependa kuelezea kidogo historia yangu fupi na Ssebo, tulikutana vipi. Ssebo alikuwa anafanya kazi East Africa TV, mimi nafanya kazi Magic FM. Kwa kipindi hiko Ssebo alikuwa ni senior kwangu kwa sababu umaarufu wake ulikuwa ni kiwango cha juu compare na umaarufu wangu. Kwa nafasi hiyo, sisi watangazaji, mtu ambaye amekuzidi umaarufu ni kama kaka kwako, haijalishi age yake iko vipi. Kwa hiyo nikawa namuita brother Ssebo, na tulikuwa tuna kazi ambazo tunashirikiana kutoka kituo chetu cha Magic FM na East Africa Radio. Nafikiri kwa wale wahenga wenzangu mnaifahamu kwa Fujo DJ, ilitulazimu baadhi ya kazi tuzifanye kwa ushirika wa East Africa TV na Magic FM. Tukiwa tuna vikao vya maandalizi, tukikusanyika wafanyakazi wa Magic FM na wa East Africa Radio, tukimaliza vile vikao watu wote huondoka, ila mimi huwa nabaki kuweka vitu vyangu sawa. Kwa bahati nzuri Ssebo pia huwa anabaki. Hatujapanga tubaki, lakini tunajikuta wote wawili tumebaki. Haya anafanya anachokifanya, mimi nafanya anachokifanya. Wakati mwingine inatulazimu tunafika mpaka saa 6 za usiku. Sio rafiki yangu wa karibu by then, lakini coincidence ya mapenzi ya kazi yalitufanya tunajikuta tunafanya vitu vinafanana. Kuna siku akanambia, natamani kufanya kazi na wewe siku moja. Nikasema hata mimi natamani kufanya kazi na wewe, lakini kama unavyoona uko East Africa, mimi niko Magic FM. Tukapotezana baada ya muda, tukaja kukutana tena mwaka 2009 2008 kama wasia aliyotaja ndugu yangu Sebastian hapa, nikajikuta mimi ni DJ na yeye ni mtangazaji wa kipindi. Bado aliendelea kuwa brother kwa sababu tunakubaliana wote. Friday Night Live ilikuwa ni kipindi kikubwa sana Tanzania by then. Kwa hiyo kwa heshima yake mimi nilikuwa najihisi nimepata nafasi ya kufanya kazi na mtangazaji mkubwa sana kama DJ. Kwa bahati nzuri ile furaha yangu na furaha yake haikuweza kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishaanza ndoto za kutafuta kituo cha redio, na yeye aliniambia, nafurahi kufanya kazi na wewe, lakini kwa ndoto yako hii na maono yako naamua kuacha kazi, mimi nakuruhusu kwa moyo mmoja, nenda. Tuishie hapo, na baadaye mwaka 2014 kituo cha EFM kilianza. Nikampigia simu nikamwambia, ndugu yangu, kituo hiki hapa, tulikuwa na ndoto kufanya kazi pamoja, njoo tuanze safari yetu ya EFM kwa pamoja.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.